Your Excellency, allow me to ride on the established protocol. Abandu be Lugari, mulembe, muli balamu, libukana nabakhesia, mwakhola bulayi khukhurerera omwana we likhanga ino, mbunge omulayi niye. Huyu mbunge wenu tunafanya kazi kwa pamoja, akiwa Secretary General wetu, tukifanya chini ya Mheshimiwa Waluke akiwa chair wetu wa Western Caucus. Bishop, ile ulihubiri leo, it is something that has been very elusive. But I want to assure you, tukiwa na viongozi wetu, Mheshimiwa Spika akiwa ndani, Mheshimiwa Oparanya, we've come together because, Your Excellency, we know where we've come from, we know where we are, we know where we are going, and we know who we are going, where we are going with. By us being here, it's a very clear indication, Your Excellency, sisi tuko na wewe. Standing here today, I know when you took over leadership, where we were as a nation. There were a lot of challenges. Kulikuwa na mambo mengi sana. Nakumbuka ile shimo tulikuwa ndani kwa mambo ya Eurobond. Nchi zingine kama Ethiopia walikwama. Wewe ukasema utapanga, ukatutoa kwa ile aibu, kwa sababu dawa ya deni ni kulipa. When you talked about affordable housing, there were a lot of doubts. Today standing here, mimi nikiwa mmoja wa wale wanakaa kwa ile kamati ya nyumba, soko, hakuna mahali kujapatiwa allocation ya mambo ya nyumba ile affordable housing, mambo ya soko, mambo ya zile dormitories za wanafunzi wetu. Barabara tangu dunia hii ianze, Kiminini barabara imekuwa tu ni ya kutoka Bungoma, ile the main road. Leo hii umetuambia barabara ya kutoka hapa Turbo ipite kule Tongareni, ikuje itokee kwangu Sikhendu, hiyo umetutengenezea. Hata hii ya Eldoret kutoka Liseru, there were a lot of fatalities, lakini ukaleta kitu inaitwa affirmative action. Raundi hii pia sisi tukiwa sehemu hii, we are benefiting. And lastly, Your Excellency, mimi ninashangaa sana. Nilipata nafasi ya kufanya kazi na Umoja wa Kimataifa kwa miaka 19 kabla nije ofisi yako kama mshauri. Ninashangaa kuna kiongozi anasimama anasema kwamba kutakuwa na mchafuko. Nimwambie hivi, huko nje kuna wakati waliokuwa mawaziri wakawa makamu wa rais, tukiwa kwa zile kambi za refugee, amepiga laini na sahani, analala kwa hema. We don't want to see that. Kwa hivyo kanisa, hata kama tunaombea rais, rais amekuwa amenyamaza, anafuata katiba, anafanya kazi yake, lakini kuna wale wengine mtaona wale viongozi walikuwa, lakini kuna wale wako na akili punguani. Kwa hivyo pia wale mwaombee wasije wakaleta nyokonyoko. Mwisho kabisa, rais, keep your eye on the ball. You've changed Kenya. We've seen the exchange rate, we've seen the issue on fuel. Wewe badilisha Kenya hii, usijali, zidi kututupia matunda. Hawa wengine wachana nao. Chura atamkataza ng'ombe kunywa maji kweli? Nyinyi mnataka rais azidi kutuchunia matunda na mnataka tuendelee kutembea na rais? Kutase rais ka second term, si ndio? Nikisema William Ruto mnasema second term. William Ruto. Asanteni sana na salamu kutoka kwa watu wa Kiminini. Mungu na awabariki.